Naam, ni kukaribishe kwa mara nyingine tena na kwa habari ambazo zimetufikia hivi punde. Tunaambiwa kwamba Mohamed Salah, mchezaji wa Liverpool, amekuwa mchezaji bora wa Afrika kwa tuzo zinazotolewa na BBC. Kwa hizi ndizo habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya michezo. Hatua ya makundi ya michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup imekamilika hii leo baada ya michezo mitatu ya kundi A na B kupigwa katika viwanja vya Kenyatta na Kakamega nchini Kenya. Taarifa zaidi na Walter Harrison.
Nafasi hiyo sasa, Zakaria Harish! Bomba maridadi sana, shuti kala analiachia
Mapema katika mchezo wa kwanza wa kundi A uliopigwa saa 8 mchana, Libya ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Zanzibar na kufanikiwa kufikisha alama 6 wakati ikisubiri matokeo ya mchezo wa mwisho kati ya Kenya na Tanzania ambapo walikuwa wakiwaombea mabaya Harambee Stars. Pointi hizo 6 kwa Libya zikashindwa kuwasaidia, kwani wenyeji Kenya waliokuwa na pointi 5 wakaja kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Bara na kufikisha alama 8.
Lala Yombo kule, lakini imekataa. Ochieng weka ndani kule, cheza Manyika, bao la kuongoza kwa Harambee Stars.
Baada ya michezo hiyo ya kundi A, wenyeji Kenya wamefanikiwa kumaliza hatua ya makundi katika nafasi ya kwanza wakifikisha alama 8. Zanzibar Heroes baada ya kupoteza hii leo wamemaliza katika nafasi ya pili wakiwa na point 7, huku Libya wakitoka rasmi kwenye michuano hii na kuungana na Tanzania Bara na Rwanda waliotoka mapema. Timu ya taifa ya Burundi iliyokuwa ikihitaji ushindi ili kukamata usukani wa kundi B ikajikuta ikilazimisha suluhu na vibonde wa kundi hilo Sudani Kusini katika mchezo wa pili uliopigwa saa 9 alasiri. Msimamo wa kundi B ukashuhudia mabingwa watetezi Uganda wakimaliza katika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 5 sawa na Burundi, tofauti ikiwa ni wastani wa magoli ya kufunga. Baada ya hatua hiyo, ina maana sasa mshindi wa kwanza wa kundi A Kenya atakutana na mshindi wa pili wa kundi B Burundi katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali Desemba 14 Alhamisi hii, wakati mshindi wa kwanza wa kundi B Uganda The Cranes ikikutana uso kwa uso na mshindi wa pili wa kundi A Zanzibar Heroes kwenye mchezo wa nusu fainali ya pili utakaopigwa Desemba 15 Ijumaa hii.
Tukibakia huko kwenye CECAFA, baada ya kukamilika kwa hatua ya makundi, Mshike Mshike Viwanjani ikapata fursa ya kuzungumza na katibu mkuu wa Baraza la Vyama vya Soka la Afrika Mashariki na Kati, Nicholas Musonye, kupitia kwa mwenzetu Philip Cyprian ambaye yuko huko Machakos. Musonye ametoa shukrani kwa wadau wa soka nchini Kenya kwa kuunga mkono michuano hiyo, akiipongeza Azam TV pamoja na kuipongeza Zanzibar Heroes kwa kuonyesha upinzani wa kiwango kizuri, huku akiweka sawa swala la vipimo vya dawa za kuongeza nguvu michezoni.
Hapa ninaye katibu wa CECAFA Nicholas Musonye, habari za wakati huu? Karibu sana katika mahojiano haya. Unazungumziaje kuhusiana na hatua hii sasa? Tumeshafika hatua ya nusu fainali ya mashindano haya ya CECAFA leo hii kwa viwanja vyote kukamilika na sasa tunaelekea Kisumu.
Asante sana ndugu yangu, na nataka kuwapongeza mashabiki wote ambao wamehudhuria mashindano yetu tangu mwanzo mpaka leo. Tumemaliza makundi, tumepata washindi wa makundi yote mawili, washindi wanne. Kwa hivyo nataka kuwapongeza Wakenya, wananchi wote wa East Africa Mashariki na Kati ambao wamejumuika na sisi katika haya mashindano tangu tuanze tarehe 3. Kufika sasa mimi nimeridhika na jinsi mashindano imeendelea. Tumekuwa na mashindano mazuri, Azam wamefanya kazi nzuri na wapongeza, na tunafikiria kufika semifinal itakuwa mashindano mazuri sana, sababu tutakuwa na timu ya Kenya, timu ya Uganda, timu ya Burundi na timu ambayo imefurahisha watu sana, timu ya Zanzibar. Mimi nawapatia hongera, nawapatia pongezi. Wameonyesha mchezo mzuri sana tangu waanze na nafikiria watafanya mzuri hapo mbeleni.
Nasikia mmechukua vipimo vya wachezaji.
Yes, doping ile ni kawaida. Watu wasione kama tuna uhuni wowote. Doping siku hizi WADA, World Anti-Doping Agency, wanafanya hiyo kupimwa kwa wachezaji wakati wowote. Kwa hivyo walifanya Kenya, walifanya Zanzibar. Sio uhuni. Hiyo ni kawaida ambayo inafanyika katika siku hizi katika mashindano yoyote. So tunaendelea kufanya hivyo, na hiyo ni random. Hiyo ni kitu ambayo inafanyika bila kupangwa. So hiyo sio kitu ambayo Zanzibar wanasema tumefanyia nini uhuni, hapana. Nimeongea na viongozi wao, nimewaeleza na nafikiria wameelewa.
Tuna fainali na ambayo inachezwa hapa katika uwanja wa Machakos. Hakutakuwa na mabadiliko yoyote?
Hatusidhani kama tutakuwa na mabadiliko. Uwanja utapumzika kama wiki mzima toka leo mpaka Sunday, Jumapili wiki hii, fikia uwanja utakuwa sawa sawa. Na tumehamasisha watu wetu wakuje kwa wingi kuona finali, sababu finali ni mashindano, hiyo ndio kilele ya mashindano.
Kwa hivyo tunafurahia jinsi wamekuja na sisi jana zaidi zaidi. Mimi nafurahia vile Azam wameonyesha mashindano yetu, nawapongeza sana.
Asante, nashukuru kwa complimentary hiyo Mr. Musonye.
Asante sana.
Bado tunaendelea kwenye CECAFA, naye rais wa shirikisho la soka la Kenya FKF Nicky Mwendwa ameeleza sababu za michezo ya hatua ya nusu fainali kupelekwa katika mji wa Kisumu na baadaye kurejea Machakos kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa fainali.
Kisumu lazima tuende. Kisumu ni town ambayo football wanaipenda, na tunataka kuwafurahisha pia wale, tunataka kupeleka football mashinani kwa sababu tunataka kuamsha football katika Kenya na watu waone kwamba Kenya ni nchi inapenda football. Kwa hivyo tuko Kisumu, semifinal zote mbili, alafu narudi Machakos kumalizia finali.
Okay, unazungumziaje kwa ujumla timu yako ya Harambee Stars ambayo leo hii imeingia katika hatua ya nusu fainali?
Tunajenga, ni vijana wadogo, unajenga kila siku polepole. Umeona kwamba tukianza wameanza polepole nzuri, alafu kaenda chini kidogo. Leo wamecheza vizuri tena polepole, tukijenga polepole, kwa sababu tunatafuta kwenda Cup of Nations, World Cup. Hawa vijana wadogo wakija sasa wapate uzoefu, tunatafuta, lakini ni kujenga polepole.
Umeridhika na kiwango mpaka sasa cha Harambee Stars?
Nimeridhika kwa sababu wajua tumekawia miaka nyingi hatukutengeza football, ndio tumeanza. Kwa hivyo nafurahishwa leo kama tunaweza kwenda katika semifinal, basi ni vizuri. Inaonyesha Wakenya kwamba hata kama bado hatuko tayari, tuna level nzuri tunayokwenda kusukuma hapo mbele. Kwa hivyo mimi nafurahishwa na vile wamefanya leo.
Mwendwa pia ametaja sababu za nchi ya Kenya awali kushindwa kuhodhi michuano ya CHAN mwaka kesho na mikakati yao ya kuhakikisha wanafanikiwa kuandaa mashindano ya dunia kwa vijana na wanawake katika siku za usoni.
Unajua viwanja katika Afrika ni shida kwa sababu serikali zetu hazitilii mkazo, kwa sababu wajua tuna mashida mengi katika Afrika. Hiyo shida ilikuwa shida ya CHAN, ikaenda, hizo viwanja vinaendelea kutengezwa sasa. Tuna viwanja vingine tunataka vitengezwe. World Cup Under 20 2019 tunaiangalia, tumeongea na CAF wametukubalisha. Tunaangalia hata hiyo CHAN ya 2020, tunaangalia na hata Cup of Nations ya Women 2020. Kwa hivyo sisi Kenya tunataka kuwa tuko mbele katika Afrika. Mwaka ujao pia CECAFA Challenge Cup tutaleta hapa Kenya.
Okay.
Kwa hivyo kila mwaka tunataka Kenya, unajua kuja Kenya ni rahisi, kutoka ni rahisi. Na sisi ni marafiki na tuko katikati na tunafurahia hospitality yetu.
Ni kama mko katikati.
Kwa hivyo tunataka kuleta football iwe nyingi, hivyo tunajenga timu yetu inakuja juu. So pole pole tuone tunafanya nini, lakini miaka ijayo itakuwa miaka ya kufurahisha. Utaona hapa Kenya, nafikiri Azam mtarudi miaka mingi muone.
Naam, kuingia Kenya ni rahisi na kutoka ni rahisi. Hizo ni habari njema kabisa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Kenya. Hatimaye draw ya hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya imefanyika leo jijini Nyon nchini Uswizi. Hem, tupate taarifa kamili.
FC Barcelona na Chelsea zinaenda kufufua upinzani wao wa muda mrefu barani Ulaya baada ya kupangiwa kukutana katika hatua hiyo. Kikosi cha Antonio Conte kilimaliza kinara wa kundi C juu ya AS Roma na sasa wanakutana uso kwa uso na mtihani mgumu wa kwenda Camp Nou katika hatua hiyo. The Blues na Barca zimekutana mara 15 kwenye michuano barani Ulaya, kila mmoja ikishinda mara 5 na kutoka sare mara 5. Timu hizi zimewahi kutoa burudani ya aina yake kwenye historia ya ligi ya mabingwa. Itakumbukwa goli la dakika za majeruhi la Fernando Torres lililoipeleka Chelsea kwenye hatua ya fainali mwaka 2012. Tottenham Hotspur waliojikusanyia pointi nyingi kuliko timu zote kwenye hatua ya makundi imepangiwa kukabiliana na bingwa wa Italia kibibi kizee cha Turin na Juventus iliyomaliza nyuma ya FC Barcelona kwenye kundi D. Kwa upande wa Manchester City wamekabidhiwa mpinzani wa kawaida FC Basel ya Uswisi, wakati Liverpool inakutana na FC Porto ya Ureno. Kukamilisha timu ya tano ya England, Manchester United wamepangiwa kucheza na Sevilla ya Hispania. Mabingwa watetezi Real Madrid waliotoa taji la Ulaya mara mbili mfululizo baada ya kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Spurs katika kundi H watakabiliwa na safari ngumu kuwafuata PSG nchini Ufaransa. Besiktas ya Uturuki baada ya kumaliza kinara kwenye kundi lake inakutana na Bayern Munich ya Ujerumani, na timu zinazokamilisha miamba 16 na mchezo wa 8 Shakhtar Donetsk ya Ukraine inakabiliwa na kibarua cha kuikabili AS Roma ya Italia. Ligi kuu ya England kwa mara ya kwanza imepata mafanikio makubwa ya kuingiza timu 5 kwenye hatua hii ya mtoano. Timu 4 kati ya hizo zikimaliza kwenye nafasi ya kwanza ya hatua ya makundi isipokuwa Chelsea pekee.
Lakini pia timu hizo kwa pamoja zimefunga jumla ya magoli 80 kwenye michezo 30 ya makundi, wakati Liverpool ikiwa kinara kwa timu hizo za Uingereza kwa kufunga magoli 23 huku zikipoteza mara tatu tu kwa ujumla. Na hii imekuwa mara ya kwanza tangu msimu wa mwaka 2003-2004 kwa nchi moja kufanikiwa kuingiza timu tano kwenye hatua ya 16 bora. Vinara wa makundi watasafiri katika michezo yao ya kwanza itakayopigwa Februari 13, 14 na 20, 21 na kurejeana nyumbani kwao Machi 6, 7 na 13, 14.
Hayo ndio yaliyojiri katika draw ya UEFA Champions League, na sasa tusubiri kuona nini kitatokea. Timu ya taifa ya ngumi ya Tanzania ipo kwenye maandalizi ya kujiandaa na mashindano ya Jumuiya ya Madola yanayotaraji kufanyika nchini Australia Aprili 2018, ikiwa imejumuisha wachezaji 25 ambapo wanaume ni 15 na wanawake 10. Mshike Mshike Viwanjani imetembelea mazoezi wanayofanya kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam chini ya kocha mkuu Said Omar, ambapo timu hiyo inakabiliwa na ukosefu wa vifaa vya mazoezi.
Tunaendelea vizuri na mazoezi. Kwanza tulianza kupita katika mazoezi ya physical, nikimaanisha kwamba tulianza na mchanga, tukaenda katika jimu, tukapiga vyuma, tukaja katika mazoezi ya ndani ya kulainisha, lakini tukaya tuna trial ya kwanza tulifanya na timu ya jeshi la kujenga, timu ya jeshi la wananchi, timu ya Ngome ambayo ni kama timu yenyewe, timu ya taifa, ni timu ambayo ni timu kali sana. Sehemu tunaofanyia mazoezi haipo katika viwango, hakuna mabegi, lakini kuna changamoto zingine kama vifaa na maanisha kwamba kuanzia tracksuit, raba na vinginevyo, lakini kuna nauli kwa wachezaji, kwa sababu sasa hivi tupo katika off camp. Off camp ni watu wanakwenda na kuja mazoezini, lakini nauli wanapata wapi watu hao?
Kwa upande mwingine, baadhi ya wachezaji wameiomba serikali kuwatafutia michezo ya kirafiki nje ya nchi ili kujipima kabla mashindano haya makubwa duniani.
Maandalizi mpaka sasa hivi tunaenda vizuri, kwa sababu ukiangalia tunafanya mazoezi kama hivi, tunaendelea mazoezi ya physical. Tuseme maandalizi yetu ni mazuri, ila sema cha muhimu sana ni naomba hata serikali tutafutie mechi za kirafiki baina ya nchi na nchi, sio kama tukicheza ndani humu. Kwa hiyo tukicheza ndani na kupo hatuprove sana, tofauti na tukicheza na nchi zikitoka nje zikija hapa au sisi tuende tena nje. Iko ndo kikubwa sana ambacho chaweza cha kutuweza sisi tukafanya vizuri.
Kwa sasa hivi hatuna mashindano, hatujatafutia mashindano makubwa, lakini tunawaomba kwamba watusaidie tuweze kupata mashindano makubwa ili tunapojiandaa vizuri na mashindano tunaweza kufanya vizuri katika mashindano makubwa ambayo yanatukabili ya Jumuiya ya Madola.
Taarifa hiyo ya ngumi inatupeleka mapumziko mafupi na kusiendelee kuwa nasi na tutarejea hivi punde.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Kwa mara nyingine ndani ya Azam TV, bingwa mtetezi ni Azam FC. Mapinduzi Cup 2017-2018. Hivi karibuni sebuleni kwako.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Asante na kukushukuru kwa kuendelea kuwa nasi, na tunaendelea na habari zetu za kimichezo. Timu ya taifa ya tenis ya Tanzania kwa upande wa walemavu inataraji kuondoka hapo kesho kuelekea nchini Kenya kwenye mashindano ya Korean Open Championship yanayotaraji kuanza Disemba 13 mwaka huu Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, kocha wa kikosi hicho Riziki Salum amesema wanatarajia kuondoka na wachezaji 6, watatu wakiwa wa kiume na watatu wa kike.
Ya maandalizi yetu kwa maximum yako vizuri, lakini upande wa budget kidogo umekuwa mgumu kwa kipindi hichi tulikuwa nacho, kwa sababu tulikuwa tuliplan tupeleke wachezaji zaidi ya 10 na kocha alikuwa kama watu 11, lakini sasa tumebidi tumekata mpaka tunapeleka wachezaji 6 na kocha mmoja. Na hapo bado tunahitaji support katika masuala ya accommodation na vitu vidogo vidogo, lakini bado tunajipanga vizuri. Ukiangalia kwamba yale mashindano si kama ni watetezi, kwa hiyo tunaenda kutetea ubingwa wetu, lazima tushiriki na kwa kujipanga 2018, kwa sababu mashindano makubwa ya BNP Paribas Qualifier yatafanyika Nairobi, na kuangalia mazingira ya viwanja na kwenda kwa ajili ya ushiriki wetu. Wale wachezaji iko vizuri na wako katika mtazamo mzuri na wamekubali kwenda kufanya. Kwa mfano hata mashindano ya Rwanda waliotoka walikuwa ni namba 1, walishinda katika event zote katika wanawake na wanaume. Na nafikiri na Kenya nao ni wakati kipindi kizuri kwa wao kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia hapa juzi tulikuwa tumemaliza mashindano yetu ya BQ na Pepsi Open ambao tuwaalika vile vile wachezaji kutoka huko na Tanzania ikawa washindi namba 1, kwamba tunahakika katika nafasi nzuri ya ushindi.
Timu ya mpira wa kikapu ya Tanganyika Basketball kutoka katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma inaendelea vema na mazoezi ya mwisho ikiwa ni maandalizi ya kushiriki mashindano ya kirafiki ya Taifa Cup kwa mchezo huo kwa timu chini ya umri wa miaka 18 jijini Dar es Salaam, ambapo kocha wa timu hiyo Anas Kibonajoro anasema licha ya hali ngumu ya timu hiyo, lakini watapambana kufa na kupona kuja kuwa ubingwa huo. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo kutoka Kigoma.
Ni katika uwanja wa Gymkhana hapa Kigoma ambapo timu ya Tanganyika Basketball Team ipo hapa ikifanya mazoezi ya mwisho mwisho kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam ambapo kuna mashindano ya basketball kitaifa kwa timu za chini ya miaka 18. Na Kigoma pamoja na timu ya Tabora ni timu mbili ambazo zitawakilisha kanda ya magharibi inayohusisha mikoa ya Kigoma, Tabora na Shinyanga.
Maandalizi tunamshukuru Mungu kwamba nauli tumefanikiwa kupata, malazi pia tumepata shule ya Makongo. Lakini bado tunaendelea na donation kwa ajili ya mchango wa chakula. Ni ya kufika sehemu nzuri katika mashindano tunayoelekea huko.
Ya, tumejiandaa kwa muda mrefu. Hivi sasa tuna kama miezi 3 hivi. Yaani kikosi chetu ni kizuri. Wote tuko nani, tuna mazoezi tunafanya. Tukienda kule naamini tutashinda.
Nasikia kuna shida kidogo ya hapa na hapa, fedha, chakula, usafiri, halitawaathiri kiasi cha kushindwa?
Tutapambana hivyo hivyo, ili mradi tuende tukashiriki ili tuwakilishe mkoa wetu.
Kwa sasa hivi michezo ni ajira. Kuna shule nyingi zina scholarship, kwa hiyo kujua kama hivi ni mchezaji, hata kama ada ni kubwa anakupunguzia ada. Kwa hiyo advantage ya kucheza kama ndio hivi, unapunguziwa ada, unasoma.
Sio wasichana wengi wanaweza kama wewe, pengine unawaambiaje?
Mimi nawashauri wakaze tu, maana kuna wengine kama hivyo kucheza na wanaume hawawezi, wanaona aibu, labda wanahisi vitu vingine vinaweza vikatokea kwa sababu wao ni wanawake na wanaume. Mimi nawashauri waje tu, wasiogope.
Hayo tu yamejiri hapa katika uwanja wa kikapu wa Gymkhana katika manispaa Kigoma Ujiji. Kubaruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Naam, huyu ni Jacob Ruvilo kutoka Kigoma na taarifa hiyo ya mpira wa kikapu. Shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF limesema kwa kifo cha mkuu wa mkoa mstaafu na naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo marehemu Dr. Joel Bendera aliyefariki dunia Disemba 6 mwaka huu kimeacha pengo kubwa katika sekta ya michezo. Marehemu Dr. Bendera amezikwa jana katika makaburi ya Anglikana Korogwe mkoani Tanga na kuhudhuriwa na mamia ya waombolezaji. Mwenzetu Mariam Shidafa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ya viongozi akiwemo Rais wa TFF Wallace Karia wamehudhuria katika mazishi hayo na kusema kuwa marehemu Dr. Joel Bendera alikuwa na mchango mkubwa kwenye sekta ya michezo.
Jambo pekee ambalo tutafanya kama shirikisho la mpira wa miguu nchini, tutaendelea kumkumbuka kwa yale mema, tutayatekeleza yale ili aweze kufarijika huko aliko. Wiki iliyopita nilikuwa niko Arusha na Mheshimiwa Mwakyembe kwenye mambo ya michezo. Alinipigia simu, mdogo wangu, nimestaafu, mimi kama mkufunzi wa makocha nitumie, nina muda mwingi, nitakusaidia. Tukawa na miadi ya kukutana baada ya wiki mbili, lakini Mwenyezi Mungu naye alikuwa na mipango yake.
Akitoa salamu za rambirambi kwa niaba ya wasanii wa Bongo Movie, mwenyekiti wao Steven Nyerere amesema kuwa marehemu Bendera alikuwa akitetea haki za wasanii zisipotee.
Sisi kama wasanii, Baba Joel Bendera alikuwa kiongozi wetu, Wa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha michezo inakuwa juu na haki za wasanii zinapatikana. Leo Joel hatupo naye, tunaungana pamoja na familia kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki. Poleni sana, tuko pamoja na sisi wasanii tumesikitishwa sana kwa hili na tupo pamoja kwa hali na mali.
Marehemu Dr. Bendera enzi za uhai wake aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali kwenye sekta ya michezo.
Kuanzia mwaka 1978 hadi 1980 alikuwa mkufunzi wa ufundi, sasa hivi ni TFF, na kocha msaidizi wa timu ya taifa. Mwaka 1980 hadi 1986 alikuwa kocha wa timu ya taifa. Rekodi yake tunaijua. Mwaka 1980 alipeleka timu yetu kule Lagos na mpaka leo bado tunaitafuta hiyo rekodi. Mwaka 1987 hadi 1995 aliwahi kuwa mkurugenzi wa maendeleo ya michezo, Wizara ya Elimu na Utamaduni.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mariam Shedafa, Azam Sports, Tanga.
Katika siku ambayo amezikwa kocha wa zamani wa Taifa Stars Dr. Joel Bendera huko Korogwe, Tanga, mdau mwingine mkubwa wa soka Mohamed Misanga amefariki dunia jana. Misanga katika uhai wake aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa TFF, wakati huo ikiitwa FAT. Amefariki akiwa na umri wa miaka 72. Pia aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Singida Kusini CCM. Amefariki dunia katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Misanga alizaliwa Machi 15 mwaka 1945. Amekuwa mbunge wa Singida Kusini tangu mwaka 2010 na awali, mbali ya kuwa kiongozi wa FAT, alikuwa pia katibu wa Yanga Sports Club. Misanga alikuwa katibu mkuu wa Yanga wakati inaingia kwenye mgawanyiko mkubwa wa kihistoria mwaka 1976 uliosababisha klabu kukatika vipande, baadaye kuzaliwa Pan African. Mungu aipumzishe kwa amani roho ya marehemu mahali pema. Amen. Naam, na taarifa hiyo basi ndio natukamilishia habari zetu za mshike mshike usiku huu. Ulikopo nami Captain Michael Malue kwa niaba ya wenzangu wote ambao walikuwa walitutayarishia na kutuletea hapa, basi nasema asante na kushukuru na wewe kwa kuwa nasi hapa. Kumbuka tu maji ya uhai ndio maji safi, maji bora kwa afya yako na kwa familia yako. Nikutakia uangalizi mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea, na kwa sasa nikutakia usiku mwema.